Yaani ukiambiwa ni kigego kama marafiki wa siku hizi welia. Ukiambiwa ufadhiliki kama marafiki wa siku hizi welia. Yaani siku hizi urafiki wa siku hizi umekuwa kama vile yaani urafiki mchafu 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 mchafu. Yaani urafiki mambo machafu, eh? Kama mahusiano siku hizi. Marafiki wamekuwa na mambo machafu, mambo ya wivu, mambo ya kuoneana wivu, mambo ya kuoneana hasadi, mambo ya kugombanisha watu. Yaani saa hii nakwambia unakuwa na mtu lakini kama anakuotelea, alafu unakuja kusikia alikuwa mwanzo alikuwa mzuri, saa hii amebadilika. Amebadilishwa na nyinyi visadi viwembe, nyinyi wanafiki, nyinyi wa mbea, fedhuli. Yaani marafiki wa siku hizi, raha ya rafiki akuone wewe hata mattress ubadilishi, walala hapo nakwambia kama uko juu ya kichaga. Ndio rafiki wa siku hizi, ndio furaha yake. Anataka kuona ile mattress unayotumia mwenzangu mpaka mbavu za kuuma. Hapo ndo nakwambia basi njoo ulale kwangu, ndo akustiri siku mbili na kipanda kutukane. Marafiki wa siku hizi hao. Yaani marafiki wa siku hizi hataki kuona mtu amepiga step nyingine. Roho amezikunja. Na wacha nikwambie, hakuna adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Adui wa mwanamke ni wanawake ambao wamemzunguka karibu, wanafiki, wa mbea kabisa. Ambao hawana maana hata kidogo. Yaani afadhali sasa ukatembea wewe mwenyewe kama fimbo ya Mungu na uchawi walionao. Yaani siku hizi fitina imekuwa nyingi kushinda uchawi. Mtadhalilika, mna ubaya mwingi ndani ya nafsi zenu, wambea wakubwa nyinyi, kuhadi nyinyi. Nakwambia mimi siogopi, nitakuja kumsuuza mtu hapa kama ndo amezaliwa na mtu yule utelezo wa mtoto. Hala, na hakuna mahali mtu atanipeleka. Mnajifanya mna vigenge sana, mna vigenge gani? Mna vigenge na vile ati haviwaletei kitu chochote. Unafiki tu wenye mko nao. Mtu akiamua focus na life yake ache kuchambana na watu, mwaona mtu ni mjinga sana, amepoa. Mpenzi sipoi kama soda ya Coke mpenzi. Nikifungua bado iko na gasi juu, nitakuosha wewe kama nakukata kitovu. Mjinga wewe. Hai, wewe. Usione vile nimekunyamazia mpenzi ukataka kunipanda kwa kichwa. Akipandiki kina mabega. Nakwambia before upande huku lazima udare kwa mabega. Mbwa hii. Wewe, ala, unajifanya umenisahau mpenzi. Huko penye wewe umeamkia mimi mwenyewe nililala.